Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Sultan Online, leo tunakwenda katika upande wa sirri la asrar. Tunatazama sirri Ismullahu al-azam la ilaha illa Allah. Ukiifanya hii la ilaha illa Allah mara 70,000, manake useme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 70,000 ndani ya siku 7. Ukifanya katika mfumo wa namna hiyo, Allah atakupa jicho la tatu. Allah atakupa jicho la tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wallahi, njia hii ni njia ya siri sana kwa yule mfanyaji. Mwenye kufanya njia hii ajitahidi sana kukaa riadha, akae riadha, manake akae ndani takriban riadha ya masiku 7. Ndani ya riadha ya masiku 7, huku akifanya ibada ya vipindi vyote vitano na sunna za kablia na baadia, lakini vile vile aweze kusali qadhahul haja. Lakini itakapofika usiku sasa atasali qadhahul haja ya rakaa 4, qadhahul haja ya rakaa 4. Kisha baada ya hapo atakaa kitako, atafanya istighfari mara 33. Kisha atamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina la Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah mara 33. Kisha baada ya hapo atamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 33. Kisha ndiyo ataanza hesabu ya la ilaha illallah, hesabu ya 70,000. Ukimaliza hesabu hiyo, wallahi utaona muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi utakapokuwa umefanya sirri hii ya qadhahul haja. Hii ukiifanya ukakaa riadha vizuri kabisa katika hali ya utulivu, hali ya kuwa ukafanya vipengele hivi ambavyo mimi nakwambia, ukawa unasali vipindi vyote vitano wakati uko riadha, ukawa unasali sunna za kablia baadia, lakini vile vile ukawa sunna za qadhahul haja ukawa unafanya za rakaa mbili mbili. Usiku wake ndio utasimama sasa kwa ajili ya qadhahul haja ya rakaa ngapi? 4. Baada ya qadhahul haja ya rakaa 4 ndio utakaa sasa utafanya sirri hii kwa hesabu ya 70,000. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 70,000. Wallahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaona muujiza mkubwa sana katika maisha yako, na utadumu nayo hii utadumu nayo kwa takriban kwa muda wa siku 7, kwa ratiba ya siku 7 utafanya hivyo, alafu utaona muujiza mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukitumia siri ya la ilaha illallah. Hii siri ukiifanya, kama utakuwa una maradhi, basi utajihisi mwili wako kuwa kamoto. Kama utakuwa mwili wako umefanyiwa siri za aina mbalimbali, utajikuta mwili wako unaweza ukawa unawasha, unaweza ukajikuta kama kuna baridi kali limekuvamia katika mwili, ujue kabisa mwili wako hauko sawa sawa. Endelea kudumu, kuna mambo makubwa mbele hapo yatakuja kukutokea ndani ya siku hizi 7 hizi. Kuna lazima kuna khadimu atakutokea, kuna vitu atakuja kukwambia hapa. Endelea kunifuatilia, utapata faida kubwa zaidi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia Ismullahul Azam la ilaha illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.